Huyu ni nani? Nani? Wisdom. Unamwona hapa? We kijana, kuna relative yote polisi?
Eh.
Ha?
Eh.
Hey, utashandwa boss. Sasa utapatikana. Ndio utajua.
Tawashanda mimi.
Wapi yule jamaa wa cameraman?
Tawashanda matenje.
Ako wapi huyu jamaa yenye tunabembeleza kutembea? Na hajabeba kitu. Tunawacheki.
Tawashanda tenje.
Hello guys.
Ah, daddy.
Haya. Nimebeba hapa kamama. Unataka kutembea ama nikushukisha utembee?
Uh-uh.
Ha?
Uh-uh.
Kama unataka kutembea pia unaweza sema tu. Tumebeba kamama. Tuko hapa, hapa inaitwa Gimo. Gimo Estate. Tunatafuta location.
Sasa mimi naweza kajishikilia.
Tunaenda kufanya The Crazy Kids episode what? Episode 3 na episode 4. Angalia bidhaa hapa. Mabidhaa fresh fresh. Check check. Mabidhaa fresh, mind fresh. Kuna hapo maji still still.
Hello guys, hello guys.
Kuna kamama.
Hello guys, baba amenibeba hapa.
Kuna huyu jamaa.
Nataka
Kuna huyu jamaa walisema sijui atoe hii. Hii sijui topa, sijui nini, eh? Jamaa mnamtambua?
clip. Clip.
Ah, nasikia siku hizi niliona Instagram nikapata anaitwa sijui Jose Sparta. Ah? Huyu kijana ameanza kuchange majina, simuoni vizuri.
Daddy, nibaye clip.
Iye, yani Jose ni ya church.
Alafu kuna huyu jamaa hapa. Huyu jamaa ameambiwa abebe jiko. So jamaa is complaining.
Naenda kuuza. Mimi naenda kuuza jiko.
Mera jaribu kwenda nayo scrap. Unajua hujui.
Yanda.
Alafu kuna huyu jamaa.
Dante, Dante.
Kuna huyu jamaa apendagi TikTok na mashorts, eh? Kifikaga TikTok na mashorts, but sasa anafanya. By the way, check Dante pale, eh? YouTube, check usiweke hizi vitu hapo kwa carton tafadhali.
Boeka na kubeba
Hey, sasa acha nibaki tu na huu mzigo yangu.
simu.
Huh? See my mzigos. Kuna mzigo yangu pia nilikuwa nabebaga akiwa. Kwanza kama kuna mtu nimebeba ni huyu jamaa. Unaona huyu jamaa? Hata yeye anajua, hata sijakubeba.
Hadi mimi.
Ha?
Unaona hiyo kitu unasema?
Unaona huyu jamaa?
Umeshanibeba nikikuwa 4 years old.
Huyu jamaa anacheka hapa. Huyu jamaa nimembeba. Guys, huyu jamaa nimembeba from Rounda tukiishi pipeline ile ya ndani kwa bega hivi, eh? Ile Rounda kama Taj Mahal bado iko. Huyu jamaa alikuwa anaenjoy akiwa mtoto mmoja, my friend, eh? Na alikuwa mtoto kijana.
Daddy, hadi mimi sometimes.
Huyu ndio ile jamaa alikuwa sijui anaitisha dadi yake everything. Pap. Mnamuona? Alafu kuna hao wenye walikuja baadaye. Sasa watu wakishakuwa wengi wengi. Ah, twendeni.
Unaona hiyo kitu ya sijui huyu jamaa sijui mtafute YouTube.
Daddy una set.
Eh?
Ati?
Una set.
Hiyo unasema sijui huyu jamaa mtafute YouTube. Ah, hiyo
Dogi. Nikamwambia kwa nini daddy nilitaka unibebe.
hiyo sahi pendi kabisa.
Ndio sasa dogi akanikimbiza.
Mbona? Kama mtashuka kidogo we.
Sawa.
Nasikia nimechoka. Wewe. Siku hizi umeingiza weight. We.
Hai.
Ah, mimi na think mimi ndio nimezeeka sababu Wisdom nikikubeba si ulikuwa unatoshana hivi?
Mkubwa wake
Hadi mkubwa. Basi siku hizi nimezeeka. Na mimi siku hizi nabeba kama mtu kidogo hivyo. Si unatembea kidogo baby girl, please.
Ah, nasikia mguu.
Ah. Unasikia mguu? Pole.
Eh, juu mguu yangu lazima itembee, sio kila masaa ijatembea.
Ah. Gimo Estate.
Nikamwambia kwa nini naongeza weight kidogo.
Hapa kuna estate fiti.
Daddy,
Nataka kuja kutafuta shamba huku. Naweza come. Be aware of con men. Huh? Nasemaje?
nikamwambia kwa nini niko na weight? Juu sahii na kulanga.
Siku hizi unakulaga? Ah, kula vizuri. Kula ushibe.
Sichezangi na chakula.
Hii place iko fiti. Hii place ndio ile place tulikuwa last time. This is the last time location. Hii ndio ile street tulifanya ile The Crazy Kids 3.
Ya maziwa.
Tumekuja same location but tutasonga kidogo. Sasa hatutaifanyia hapa.
ajazwa na raha. Fanyia hapa.
Ah, si tusongeni mbele kidogo. Ama
Ah, mimi siwezi kubali kufanyia hapo. Huyo mwenyewe atoke hapo.
huyo atatoka. Nataka tuifanyie kwa ukuta yenyewe. Unaona nyumba yenyewe bado inajengwa, eh? Nyumba yenyewe bado watu hawajaingia.
Kama vile manyumba zimejengwa.
Wewe tufanyie pale hivi kwa
Ah, mimi leo sitaki vita, watu wanitokee na marungu. Yo, last time tulikuwa tumeenda kushoot.
Pale tulikuwa tunauzia maziwa hapo.
Last time tulienda kushoot hii shooting yenye tunafanya leo huko Mlolongo. We, wacha Wasomali watutokee na rungu na mapanga.
Tukawashinda vita. Wacha watuitie goons za Mlolongo, sijui wanaitwa Gaza. My friend, si video zetu zilideletiwa zote. Kama mnakumbuka hiyo day. Eh?
On Sunday.
Tuliwashanda wakatuitania. Tuliwashanda wakatuitania.
Daddy, on Sunday.
Ati Daniel, ati wale wasee, eh? Ati wale wa Somali wenye walikuwa wengi hawangetuweza na hatuna silaha. Eh?
But ungekuwa na vini ungesarenda kitambo.
Nani?
Vini.
Ah, Vini anatuliaga.
Ka ile siku ya mtu mmoja alinyamaza.
Sasa ubaya wangu tunaona sisi kama
Daddy, mimi ndo niliku count in pekee, si ndio?
Twendeni, twendeni.
Nilikuwa naongea ongea kidogo, but Wisdom ako hapo nyuma. Mimi nilikuwa naongea ongea kidogo. Si ndio?
Hii ni live and raw, eh? Hii ni live and raw footage. Although iko na shakes by the way. Iko na shakes mingi sana. But it's because you are walking. Natembea, najaribu kuituliza but haitulii.
Wala watasema tunawachomea gari.
Ukisema kitu siku moja nitaonyesha watu nilikuwa nakuongeleshaga kabla ukuwe celeb.
Eh.
Siku moja nitakuwa naambia watu, unaona huyu jamaa yenye sahii hata kushika simu yake ni ngumu. Jamaa nilikuwaga nayo kama bado ni hustler.
Eh. Hapa tu ni wisdom, wisdom.
Ah, kale kambwa tiko wako.
Kale kaumbo kakierere. Kana kwa kamepewa pilipili.
Imete maedhi
Ukiona venye kanatoshana.
Kuna ingine bigi, kuna ingine bigi. Kuna mnyama nimekaona, kuna mnyama.
Umeona kanajisikia.
Kuna mnyama kanaweza ruka bana. We!
Nende kao ke mami.
Boy na. Mara hiyo simu kijabero kitie kia. Mama, wacha nitafute, wacha niwatafutie huyu mtu.
Ya, watokare.
Wacha niwaletee huyu lover boy ana complain kubeba jiko.
Kare ya.
Wacha niwaletee huyu Mr. Lava Lava. The cameraman, Mr. Lava Lava.
Mr. Lava Lava ya.
Mr. Lava Lava.
Mr. Lava Lava
Yo, tuingieni aje? Ha?
Pala kwa ile.
Tuingieni wing leo.
Eh.
Ha?
Eh.
Tuende nyuma ya hiyo shule. Si ndio?
Hiyo side ingine.
Eh.
Hiyo kuna uwanja hapo.
Hakuna.
Ama tukaeni kwa hii street ya shule.
Eh.
Eh.
Ha? Twendeni basi.
Bodo mbele, bodo mbele.
Ha?
Bodo mbele.
Awadhi mbele.
Kabisa.
Amera ka ok inyamo ke mach bana, nyicha nodwa tong'wa.
Ndio kwenye kwa mood ka.
Ha? Aduma nyaka marieba nyaka wamuoja. Manto kwa pingi, manto wadhi cha, manto kwa bibai kaka nwabagi mtura cha.
Ajecha no baga, ajecha no baga mtu la cha.
Guys, let me show you around, eh? The place iko fit. The only problem with this place ni hizi roads, eh? Hazijakuwa tarmac, ukiziangalia ni maturafu turafu, eh? But anyway, iko fit. Eh? The place is just fitis. You can come and acquire something huku. Na pia ukipata kitu poa unaweza nirushia ka kitu hata mimi.
Tena tufanye kitu.
Oh, my bad. Idhi nade?
Adhi maber to in?
In maber.
In idhi maber.
Chain maber.
To Wisdom in tidhi nade?
Eta in maber.
Ah ah, niambie dai nade.
Idhi maber.
Ai, kadhi nade.
Nyingi ng'a? Nyinga Shala na Angel. Nyingi ng'a?
Nyingi Brian Wisdom.
Nyinga shala naenda.
Aha. Baba unyinge ng'a?
Hamilton T. Mkenya.com.
Mama unyinge ng'a?
Elizabeth Mune.
Karodwa na.
Aha. Dau nyinge ng'a?
Eh?
Gonja decha.
Eh?
Dau nyinge ng'a?
Jadi niaje.
Hiyo ni nani?
Shosho.
Odwa na.
Eh, kuna Auntie Pam na kuna Naomi.
Mimi sijui jina shosho na mitanga gamlele.
Naomi.
Eh,
Good.
Mimi najua Naomi. Mimi Naomi na Madhe.
Naomi na nani?
Auntie Pam.
Madhe. Madhe anaitwa nani?
Anaitwa Shosh.
Auntie Pam.
Shosho ya.
Auntie Pam.
Anaitwa
Pamante. Buda, unaona place gani iko fiti?
Ni hapa tu.
Hmm? Hebu tuende hivi. Alafu tuende hivi. Nataka place watu hawajaishi bana.
Si hapa hakuna mtu.
Hmm? Hmm? Ah, sitaki place kama hii bana. Tutatolewa mapanga le. Watu wanadhani tunataka kuchoma huko. Boy, na wadhi ya kai kuma ne wantie last time. Ukipar kani wago nini mar police.
Dongare kama nugoru e piny.
Eh, dong wadhi.
Imaka ande ni ran police.
Ah? Kwani Dante, wewe ni aje unapenda hizi wimbo za Kijaluo na uelewi?
Dwara
Tupiteni hapa kuna ka shortcut. Wase?
Uko hiyo ni shot.
Eh, ni shortcut. Unaona pale kumefungwa. Pale kumefensiwa.
An sani ati. An sani ati wach manyalo wacho ne nyako sani tek bana an ati ma. An aseumo.
Be iwan mana kuongo neni, eh?
Eh.
Nawinjo ka ita ofwadhore.
Eh.
Dong' ichako ne kamano, ineno ka nyako
Eh. Eh, to ne kech.
Don't even try questioning me.
Eh, nena kodi ka.
Hebu mpite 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 hapo kwa.
MKenya kwani mimi nakaaga mwizi? Eh?
Cheki waku. Ha? To avoid hiyo area. Twendeni hivi. Unaona sasa ile place?
Kwani mimi nakaaga mwizi?
Unaona ile place? Huko mwisho mahali hakuna manyumba.
Akadem kameona kalikuwa kameweka mfuko hii side. Yenye kameniona kakatoa kaweka side nyingine.
Hmm? Kaka change mfuko.
Eh, kakachange.
Si amekuona kama we ni mwizi.
Watu wako na pesa bwana.
Tumetembea kama 100 kilomita.
Huku nilikamigi kitambo kuwa kumeendelea hivi.
Eh?
Siku hizi huku kumeendelea. Ala nitokaga huku kama ni tuchaka tuchaka.
Watu wako na mapesa.
Hey! Watu sasa wamenunua maploti huku hadi nashindwa. Alafu niliacha kama unaona haijazibwa zibwa fence hivi.
Mimi naona hapo iko sawa.
Hii area si ndio?
Hapo.
Ha? Shida ni upepo. Wapi? Shida ni upepo sasa.
Haya,
Lakini nasikia kana tulia tulia, tutakimbizana tu nayo.
hapa sisikii kitu.
Simkuja. Hiyo nini tunahitaji kurudia kweli?
Hiyo ya mahindi. Ah?
Eh. Sinisema ngi.
Simu ulinunua mafuta? Uko nayo hapa? Mafuta taa. Mnakumbuka ile place ya moshi? Ha? Lakini mkinini mtaambia kama masonga, hata nyinyi mtasonga, mna nini mafuta mna nini nayo vizuri. Lakini msimwagie mahindi bana. Mimi nataka tukule hizo mahindi tukimaliza bana. Kwani mnataka ama tuachane na hiyo mambo ya mafuta bana? Mimi nilikuwa nataka tu
Hapana, hatuwezi mwagia mahindi, hatuwezi.
Ai, mimi nataka ni pia nikule hiyo mahindi.
na hiyo biz ilikuwa ingiane kweli. Nani atakuwa customer? Frank ni wewe customer donge.
Eh.
Ha?
Din maber. Sema din maber.
Frank. Ha?
Eh, na hata nunua, naona zimeungua ya pili.
Ha? Sasa kwa hivyo hizo mahindi hatutazikula.
Din maber.
Tunaenda kuziunguza ama?
Hapana,
Ni moja tu
Ha?
haitaungua kabisa.
tunaunguza.
Ha?
Haitaungua kabisa.
Si last time tuliwekanga tu kamoja, part moja ndio iliungua.
Iko. Din maber. Iko. Denjo maber.
Hebu sikiza. Leo tuko serious kabisa. Hakuna povu, hakuna maziwa, hakuna detergent. Ah, ndio. Watu wa mtaa wanapenda mahindi, huyo ni Wisdom. Kama na mimi nita design poster, mahindi fresh akichaa. Done. Nice slogan. Hiyo hii biashara lazima iwake. Wisdom. Sasa anachoma kwa nguvu. Eh, boss. Kamam, we, Wisdom. Unachoma jiko ama unaita polisi wa moto? Wisdom. Ah, moshi ni ishara ya mafanikio. Unajua vile Kenyatta,
Yo naikumbuka, mimi hadi nisi. Naikumbuka.
Ah, sasa nataka usikize tu.
unajua vile Kenyatta Market kama
Nataka hebu kuja ukae hapa karibu. Nataka msikize ndio msisahau hizo lines. Unasikia kama kwani unaita polisi wa moto ama hii ni nini? Sawa. Haya.
Wisdom, ah, moshi ni ishara ya mafanikio. Unajua vile Kenyatta Market hufuka moshi kila saa.
Unasikia Wisdom venye utajibu? Sasa utaambiwa hivyo. Moshi ni ishara ya mafanikio.
Mafanikio.
Unakumbuka venye Kenyatta Market?
Inapiganga, inafurika moshi.
Ah, sawa. Continue.
Ah, scene two, mahindi ya kwanza yanachoma. Yameungua upande mmoja, upande mwingine mbichi. Kamam, onyeshe Dan, Kamam onyesha tabasamu, wateja wakija wajue hii ni biashara serious.
Sasa tutafanya hivi, hatuwezi haribu mahindi hiyo mahindi yote. Lakini unaona hiyo mahindi tukishaiweka hatutaipindua pindua. Hiyo moja mtaleta story nyingine, tusichome zote, tukichoma zote zinaweza kuwa ngumu, hatujui kama customer atakuja, unaona?
Hadi hatufai kuunguza. Si tuchome side moja.
Ah, ndio nasema, ha? Mchome tu side moja na msahau kuchoma side nyingine. Lakini hii side moja yenye umechoma pia inakaa ni kama imekuja sana.
Eh.
Si ndio kitu kama hiyo? Ama? Endelea.
Hii biashara ni comedy.
Hapa kuna upepo sana.
Hii Kamam, hii si biashara ni comedy. Angalia hii mahindi ya
Kama wewe utamwambia aje, sasa utaona hizo mahindi.
Hii sio ba.
Utamwambia hii si biashara, hii ni comedy nyinyi mnafanya. Hizi ni jokes mnafanya, eh? Nyinyi mmekuwa comedian, ni mchezo. Alafu sasa mnampea chance anaongea kidogo, eh? Kama mnaweza ongea ongea kidogo, utasema aje?
Nitasema hivi. Then Wisdom aki nini?
Sasa umeona ati imeungua.
Then niseme Wisdom, hii sio kitu ya real. Hii tu ni comedy mnafanya fanya hapa.
Hii si biashara.
Angalia hii mahindi yako.
Angalia hii mahindi yako.
Bro, nusu imeungua, nusu bado ije.
Sasa nataka utachukua hiyo mahindi uangalie, eh? Usiseme ati ukiambia angalia hii mahindi yako, eh? Angalia ndio cameraman, utaona cameraman ako. Angalia hii mahindi yako bro. Nusu imeungua, nusu ni mbichi. Sasa hizi ni nini? Hizi ni comedy mmeanza. Nyinyi ni comedians, unaona? Hii hakuna biz hapa ita work. Unaona?
Wisdom.
Hii ni nonsense, sawa?
Wisdom.
So mtapea kama chance mzuri ya kuongea.
Tunaweza kuita half cooked special edition. Wote wanacheka. Done.
Ha ha ha.
Done. Sawa.
Ah, sasa kama akishateta juu ya imeungua upande ingine, upande ingine ya nini? So wewe unaweza sema tutaita half cook edition. So unaona imepikwa nusu na upande ingine haijapikwa. Sasa hiyo ni half cook edition, sawa? Tuendelee.
Done. Sawa. Acha niuze hii ya kwanza. Anamuita mteja wa kwanza. Kijana anapita na hii ya kwanza. Done. Bro, kuja ununue mahindi moto. Shilingi 20 bob. Na huyo kijana akiangalia, bro, hii mahindi imechomeka kama future yako.
Ya kufagio. Huyo kijana. Ah, wacha tu. Nyinyi mnauza makaa au mahindi? Anacheka na kuondoka.
Hiyo pepo sasa kameanza.
Anacheka na kuondoka. Scene 3. Moto unaanza kuongezeka. Wisdom anaongeza mafuta kidogo kuharakisha moto. Kosa kubwa. Kamam. We Wisdom, umemimina nini? Wisdom.
So bado tuko na hiyo place ya mafuta, si ndio? Lakini usimwagie nini?
Mahindi. Wisdom. Ni mafuta tu.
Hizo mahindi lazima tukule bana.
Wacha moto iongezeke haraka.
Hadi mimi nataka.
Moto unaruka juu.
Omera karao.
Unachoma jiko lote.
Ang'eyi.
Moshi unavuka mbali.
Gik mana kiye.
Nikech ng'iya, ang' nitie manade?
Apimi.
Kenya ni yetu.
Pi.
Unanifanya nini?
In. Abo yudo kionge bunda abo nyosi.
Ah, Dan. Ah, Wisdom unataka tutoke kwa YouTube tuingie vitu zenyewe.
Wabora do madeki. Uko thogino.
Kamam. Watoto wachoma nyumba wakijaribu biashara. Wanakimbia kujaribu kuzima kwa maji. Lakini maji yanazidi kusambaza moshi na majivu kila mahali. Jirani anaanza kulalamika. Mama mmoja anatoka akiwa amekasirika. Mama Kariuki. We nyinyi, we nyinyi, mnachoma nini huku nyuma?
So tuko na customer na bado tuko na jirani, si ndio? So which means nani atakuwa customer na nani atakuwa jirani?
Wewe jirani customer.
Mimi ndo nitakuwa jirani.
Nyinyi mko kwa set ya nini? The Crazy Kids. So kuna wenye wanaongezeka. Hiyo ni kati yangu mimi na nani?
Ni wewe.
Ah?
Wewe ni wewe mama, huyu akipita anarudi anakuwa cameraman.
Ona huyu akuwa customer, si ndio? Haya, tuendelea.
Daddy, uweke hiyo simu hapa nilale hapa.
So haina ngori. Endelea.
Wisdom. Mama, ah, ni project tu ya biashara ndogo. Huyo customer. Ah, huyo mama. Project gani hii inafanya mbwa wangu apige chafya? Dan, pole sana mama, tunamalizia tu sample ya mwisho. Kamam.
So mimi ndio nitakuja kama nimeteta. Hii ni nini mnafanya hapa? Ha? Hadi mnaleta moshi hadi unaona maumbo zangu zinapiga chafya. Kila kitu mnaleta moshi. Hii ni alafu mnasema sijui, mnasema ati project?
Project ya mahindi.
Project ya mahindi. Ha?
Hii ni project tu ya biashara ndogo.
Ya kuchoma mahindi.
Project ya biashara ndogo.
Ndio. Mama kari, project gani inafanya mbwa wangu apige chafya?
Dan,
Pole sana mama, tunamalizia tu sample ya mwisho. Kamam, ama tuwahudumie mahindi moja bure. Mama Kariuki, nipe hiyo 100.
Ah, sasa nikishateta mtasema project sample nini nini eh? Alafu mnasema ama tukupee moja bure. Hmm? So which means mimi ndio watu nitaambiwa nipee moja bure ama? Si ndio? Endelea.
Scene 5. Baada ya kukaa kimya jioni, watu wamekaa chini wamenyamaza. Ai, ama nimeruka.
Ah, ni aje bro? Tuna shoot tu kitu hapa ka video. Ka video tu hapa ya ka YouTube na TikTok. Ni talanta tu, kutumia talanta. Endelea kuchambua. But bado hatujaanza. Bado tunaeleza tupange. Alafu sasa tumie tu hapa kwa barabara kidogo. Kuna gari inakujia maji sasa kweli? Bado haikujii maji. Leo hata ni Sunday. Ah, wacha tutatumia tu hapa kidogo. Tulikuwa tunapanga ile tungepigia watu kelele sana. Mmoja saa zingine tuna shout sababu ni drama. Ama kuna watu wanaishi hapa watakuwa interfered nao. Alikuwa tunatafuta mali, watu hawako wengi sana. Ah, sawa. Aha, endeleeni.
Anapiga kelele na kuondoka akitukana huku kamera inaonyesha wakiwa wamechomeka uso kwa moshi. Scene 5. Baada ya mtaa kukaa kimya jioni. Wote wamekaa chini wamenyamaza, uso umejaa majivu.
Tuanzeni tu hadi scene 1 nini kitambo mwakishe jiko nini customer. Kwa hivyo hakuna customer anakuja, ni wewe jirani tu.
Si customer ni huyu, but yeye atanunua.
Ni customer alafu jirani.
Yeye atanunua.
Utapata imechomeka.
Oh, yeye atakuja ile time ya nini?
Imechomeka nusu.
Oh, half cooked edition. Sawa. Kwa hivyo yeye ndiye atakaa kwanza ama after mmeunguza ndio mimi nikuje. Ah, sawa. Si kitu ingekuwa tunaweza ichapa once bana.
Na
Ni katamu. Aha.
Team, leo tumelearn kitu kingine. Wisdom. Ndiyo, mafanikio bila plani kama mahindi bila kuchemsha. Moto inapotea bure. Kama na pia nimelearn kuwa in life hard way.
Mwangalia kamera. Kuna kiphotoshoot.
In life the hard way haiwezi kuwa shares. Haiwezi kuwa wavivu.
Inua hiyo kofia uonekane sura bana. Eh.
Kesho tutaacha moto. Tuangalie kitu cha pili. Maybe photography ama opening comedy show ya how not to do business.
Imeisha.